Asante. Tunataka kushukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi tuweze kuja mbele zake asubuhi ya Sabato. Watazamaji wetu tunataka kuwakaribisha tuweze kuandamana pamoja kwa ajili ya neno la Mungu. Na leo tumeona kwamba tunaenda kuanza mafundisho mapya, na kabla ya tuchaingilia mafundisho, naomba ya kwamba niweze kuwaletea walimu ambao wataweza kuleta neno hili mbele zenu. Mwalimu Mitunda, uweze.
Waliopendwa na Kristo, amjambo. Karibuni katika kipindi hiki ya uchambuzi wa neno, na ningeomba kabisa utenge wa muda tu kidogo ili tutembee pamoja katika kipindi hiki. Karibuni sana.
Asante. Mwalimu Kataka.
Wapenzi wasikizaji na watazamaji, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Karibu tuweze kusoma kutoka kwa Mungu wetu.
Asante. Kwa hivyo kabla hatujaanza, Mwalimu Mitunda tutangulie kwa maombi.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, tumekuja miguuni pako katika masaa haya. Bwana, tumekuja kwa ajili tuko na njaa ya neno lako, na kwa ajili neno hili ndio uhai. Bwana, tunaomba ya kwamba tunapoanza, hebu Bwana utafanulie yale ambayo hatuwezi kuelewa kwa akili na uwezo ya binadamu, na sisi tutakao yaweka mambo haya ili wale ambao wanaotusikiza na kututazama pia waweze kufaidika kutoka kwa neno hili. Mungu kuwa nasi tunapoanza mpaka tabiti, tukiomba haya katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Kwa hivyo watazamaji wetu karibu. Na leo tunataka kuzungumzia mambo machache, na katika mafundisho ambayo yamekwisha tumeweza kuona kwamba tumezungumzia juu ya agano la kale na agano jipya, ambao tukaona mwishowe tunaona kwamba Yesu yeye ndiye agano jipya na yeye ndio kila ako mbinguni anatuwakilisha. Tunapoomba tunatakana tuombe kupitia kwake, na yeye ndio anaweza kuwa kama taraja between mwanadamu na Mungu. Kwa hivyo tunawakaribisha, tunaingia katika fundisho mpya katika kuota hii ambayo ni ya miezi mitatu, ambayo linazungumzia kupumzika ndani ya Yesu. Na kupumzika ndani ya Yesu, tutaenda ndani tuweze kuona kupumzika ndani ya Yesu hii ni namna gani. Kwa hivyo tuna titi ambao tunaangalia mtoto mmoja ambaye baba yake alikuwa pilot. Ninaomba Mwalimu Kataka uweze kusema kwa ufupi ili ndio tuingilie fundisho la leo.
Asante mwalimu. Wapendwa, vile mwalimu anasema, katika maisha ambayo tunaishi saa hii ni maisha ambayo ina shughuli nyingi, mambo mengi, shida mengi, watu wanakaa na wasiwasi, na ndio naona hata mtu akiingia katika gari, hata akiingia katika ndege, hata kama anasafiri, lakini anakuwa na wasiwasi akiona ya kwamba mwenyewe anaweza kujilinda na kujiokoa katika hiyo safari. Ndio naona yenye mwalimu anasema kuhusu ndege, ati mtoto mmoja wa miaka 3 akiwa katikati ya wengine wakisafiri katika ndege, na mtoto huyu mwenye alikuwa pilot wa ndege alikuwa baba yake. Sasa ndege hii wakatangaza ya kwamba inaingia katika storm, mawimbi mengi ambayo ndege ikaanza kuyumba yumba huku na huku.
Yes,
Wasafiri wote katika ndege hiyo kama kawaida wakawa na wasiwasi, wakawa na shaka, wenye wanasimama kufanya nini, wakaona sasa wanakuisha. Lakini huyu mtoto mahala alikuwa, maajabu ni kwamba kamekaa na mbele katika kulikuwa na kitu kama stool or table, kako busy kanachora vitu vyake tu, hakajali. Kanaendelea tu. Sasa ikawa hivyo mzuri, ikaenda na ndege hiyo ikaenda kuland. Ndege ilipoland, watu wote wakaanza kupika makofi na kufurahia na kusema wameshuka.
Mtu mmoja ambaye alikuwa anachungulia huyu mtoto akaenda kwake akamuuliza, na wewe mbona hukuwa na shida yoyote vile watu walikuwa wanaendelea? Mtoto alijibu na akamwambia, mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu baba yangu ni pilot na nilijua ananipeleka nyumbani.
Nyumbani. Yes.
So mtoto huyu yaani unaona yeye alitulia na alijua tu kwa vile baba yake ni pilot ako salama na baba yake ndiye anaendesha ndege anampeleka wapi? Nyumbani. So wapendwa, hii inaonyesha katika maisha haya ambayo tunaishi na wasiwasi, if we can believe only we have a pilot ambaye ni baba yetu anatupeleka nyumbani, na tuweze kumtegemea na kumpatia maisha yetu, wasiwasi hii mwalimu haitatusumbua.
Asante. Asante, asante mwalimu. Ndio sababu tumepata sasa neno kuu ambao tutakuwa tunalizungumzia katika kota hii, pumziko ndani ya Yesu. Unaona mtoto hakuwa na wasiwasi. Yeye anajua ya kwamba mahali niko nitafika nyumbani. Kwa hivyo tunapopumzika ndani ya Yesu tutakuwa salama. Mwalimu Mitunda, tuko hapa katika tulisema kwamba kuishi katika jamii 24/7.
Naam.
Kuishi katika jamii, hiyo ndio neno ambao tutazungumzia katika siku ya leo. Fungu lile ambao litatuongoza Mwalimu Mitunda ni Zaburi. Zaburi 84 mstari wa pili na utasoma na 11 kama uko hapo.
Asante sana mwalimu mwelekezi.
Yes.
Wapendwa, vile dada yetu ametangulia kutuambia ni kwamba mtoto alipokuwa katika meli hakukuwa na wasiwasi, kwa sababu alikuwa amejua mwenye anasikilia usukani ni baba yake, na akawa na ili tumaini kwa hakika, akijua ya kwamba hakuna wakati baba yake anaweza kuwa na uamuzi ya kuangamiza yeye. Na ndio sababu mwelekezi amesema ya kwamba wewe na mimi tukiwa tuna, kwa sababu mada yetu ya leo ni kwamba pumziko ndani ya nani? Ndani ya Kristo.
Kristo. Amen.
Na ndio sababu tunakumbusha ya kwamba wapende, ukiwa ndani ya Kristo, wewe tulia, wewe lala, usiwe na wasiwasi, kwa sababu mwenye anasikilia usukani sio mwingine, ni Yesu mwenyewe. Kwa wale ambaye wanaosafiri mara mingi, mimi nimekuwa kwa barabara katika miaka mingi, kuna wakati unapoangalia hapo mbele unaambiwa ya kwamba don't worry, professional driver in what? In control.
Control.
Hiyo ina send signal gani? Ya kwamba mwenye ako kwa steering sio manamba wa stage, lakini ni yule ambaye ana uzoefu wa gari miaka mingi. Na hakuna wakati wapendwa hata hiyo gari inaweza enda kando.
Amen.
Na mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba hiyo ndio gari. Unapokaa kwa Yesu, wapendwa, hebu kaa na ukijua ya kwamba sifunge mshipi na ulale, kwa sababu the professional driver is in control.
In control.
Tusome fungu kuu ile ambayo tumepewa, ni kwamba katika Zaburi 84 fungu lake ni la pili. Inasema hivi: nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu, moyo na mwili wangu wote wamsangilia Mungu aliye hai. Umeniambia 11 mwalimu. Mwenyezi Mungu ni chua letu na ngao yetu, yeye utunenemesha na kutujalia fahari. Awanyimi chochote kilicho chema wale waishio kwa unyofu.
Amen.
Wapendwa, maneno haya ni kwa ajili ya faida yako. Maneno haya ni kwa ajili ya faida yangu, ya kwamba nafsi yangu, mwandishi katika fungu ile ya Zaburi 84 walimu ya 2 na 11 ile ambayo tumesoma, ya kwamba inatupa tumaini ya kwamba mwandishi Daudi anasema nini hapa? Anasema ya kwamba anatamani kabisa aendelee kuwa na maskani kwa Mwenyezi wa nani?
Mungu.
Unajua wakati mwingine unatamani ya kwamba kama ingekuwa ni kuna wakati tulikuwa tunaongea na rafiki yangu nikamwambia kama ingewezekana, kwa sababu tumekaa na wewe hapa vizuri hapa duniani, ningetamani sana hata huko mbinguni tunaenda uweze kuwa jirani yangu na mimi niwe jirani yako. Na hapa ndio mwandishi anatuambia anatamani kabisa, yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapo ndio anajua ako salama. Hapo wapendwa, ndio tunaambiwa ya kwamba Hiyo 11 ambayo tumesoma, Mwenyezi Mungu ni jua letu na ngao yetu. Ngao inatumika kwa kufanya nini walimu?
Kwa kukinga.
Kwa kuzuia vita na kukinga mambo yale ambayo ni mabaya inakuja. Na ndio sababu nasema ya kwamba hebu tukumbuke ya kwamba dunia ile ambayo wapendwa tunapoishi sasa ni dunia tunaruhusiwa misale huko na huko. Lakini wapendwa, uelewe ya kwamba ukiwa ndani ya Yesu, misale hiyo itakuwa inakuja na inakuwa rebel, inaenda sehemu zingine. Na hiyo ndio mwandishi anajaribu kukumbusha kwamba tunapozungumza juu ya mada ya siku ya leo, nataka tu tukimaliza wapendwa, tuelewe ya kwamba ukiwa ndani ya Yesu uko salama salameni.
Amen.
Asante, asante mwalimu. Kwa hivyo tunaona walimu, tunaona kwamba kwa sababu Mungu ameona wanadamu, aliweza kuangalia, na hata alipotuambia kwamba sio kisasi kile peke yake aliongelea wakati huu ambao tunaongea, aliongea mpaka kisasi ambao kitakuja mwishowe. Na tunaona kwamba aliona kwamba watu watakuwa na shughuli nyingi, watu watasahau Mungu. Tunaambiwa kwamba katika maisha yetu imetawaliwa na vitu ambao vinaharibika haraka haraka. Tuna wakati ambao tunafanya vitu kwa haraka, hakuna pumziko. Tunafanya kazi yetu ambao hatuna muda ule wa kupumzika. Hata kuenda hospitali saa hiyo, ukienda hospitali unapata mambo ni mengi sana, ambao magonjwa yamekuwa mengi. Watu wanafanya kazi hiyo throughout throughout hawana pumziko. Tunaona kwamba hata ukienda katika kutafuta vitu, kitu ya shopping, unaona kwamba muda wako unachukua. Alafu unapoenda function sasa za shule, unaweza enda asubuhi mpaka usiku na msimalize. Na ndio hii tunaambiwa kwamba kazi yetu tumeanza kufanya 24 hour, I mean 24/7, ambayo inamaanisha mwalimu kataka mambo hii maana yake ni nini? 24 jamii ambao kuishi katika jamii 24/7 maana yake ni namna gani mwalimu?
Yaani maisha ya kushughulika masaa 24 yote katika siku, na unashughulika siku zote 7 kwa wiki bila pumziko.
Asante mwalimu Kataka. Unaona kama hatuwezi kupumzika. Tumeambiwa kwamba sasa tumekuwa watu wa tumechoka sana.
Kuchoka sana.
Tumechoka sana. Maana yake ni nini mwalimu katika hiyo Isaya 40 ama Genesis 2 mstari wa kwanza mpaka 3 na Isaya hiyo 40 mstari wa 28 na 29. Unaona mahali unaweza kuanzia?
Wapendwa, acha tuende katika neno la Mungu tuone Mungu anatuambia nini.
Yes.
Katika Mwanzo 2 fungu lake ni kutoka fungu la kwanza 1 hadi 3. Nitasoma kwa haraka. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. 3, Mungu akaibariki siku ya 7, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Ati Mungu akafanya kazi kwa siku 6, alafu siku ya 7 akaacha kufanya kazi, akastarehe siku hiyo ya 7. Hata ikarudiwa ya kwamba akaacha kufanya kazi. Neno hilo lilirudiwa mara mbili mwalimu. Kwa nini Mungu akaacha kufanya kazi akapumzika siku ya 7? Au kwa nini Mungu anapomaliza kuumba mwanadamu siku ya 6, ndiye aliumba mtu, alafu siku yenye inafuata anaweka nini? Pumziko. Why? Does it mean Mungu alikuwa amechoka? Mungu mwenyewe hakuwa amechoka, lakini tayari kama Mungu tayari mbele aliona ya kwamba mwanadamu ambaye ameumba atachoka. Na ndio naona wapendwa, vile mwalimu anasema hapa, vile unaona ya kwamba jamii ya saa hii ni jamii ya 24/7.
ambayo tunashughulika masaa yote 24 kwa siku na siku zote 7 kwa wiki tunashughulika. But unapofanya hivyo, unapoishi katika jamii hii sasa, inatakikana ukumbuke ya kwamba Mungu naye anapofanya kazi yake, anapofanya uumbaji wake, alifika mahali kwa siku ya 7 hii akaweka kikomo, kutuonyesha ya kwamba wewe na mimi nami inatakikana katika shughuli zetu tufike kwa hii siku na sisi tukue na nini? Na kikomo. Kwa sababu kila sabato au kila siku hii ya 7 Yesu anatualika tuache kazi ambazo tunafanya ili tukuje tustarehe naye. In all that you do, katika shughuli zote ambazo unafanya, ya kupasa ufike mahali na uweze kuweka kikomo, uweze kuweka yani wakati ambao unatakikana ukae na uanze kutafakari, kuangalia juu ya uumbaji, kuangalia juu ya muumba huyu ambaye alikuumba, na uweze kuona hakika ni Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. Otherwise, unapoendelea tu kushughulika all these days, utakosa hata nafasi ya kuweza kujua ya kwamba kuna Mungu muumba ambaye aliniumba na anastahili kuabudiwa, wapendwa.
Asante. Ndio sababu Mwalimu Mitunda tunaambiwa kwamba katika Mathayo hiyo 11:28.
Niko hapo mwalimu.
Yes.
Inasema hivi Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29, jifungeni nira yangu mkajifunze kwa moyo, nanyi mtatulishwa rohoni mwenu. 30, maana nira ni wapayo mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen.
Vile mwalimu amesema, wapendwa, ni mzuri tuelewe. Binadamu anahangaika huko na huko kwa ajili hata hiyo masaa 24 walimu wameendelea kusukuma za 24/7 haitoshi. Kuna wengine hata wanaomba ya kwamba hata siku ingekuwa na zaidi ya masaa 24, kwa sababu shughuli zao hazifanyi nini? Asiishi na asitosei katika masaa ile ambayo wamepewa. Lakini vile tumeambiwa ni mzuri tuelewe ya kwamba wakati Mungu anafanya uumbaji, wapendwa, alijua ya kwamba katika ile hali ya binadamu, ili tuweze kuona kuna uhusiano mkubwa kabisa ili ya kupumzika na maisha yetu ya Ukristo. Na ndio sababu akasema ya kwamba tunapo binadamu anapofika mahali fulani ni mzuri aweke break ili aweze kuyatazama yale muumbaji wetu ametuwekea. Na ndio hiyo walimu wamejaribu kuongea.
Asante. Asante.
Mwalimu, ruhusu tu nisome hii ya Isaiah 40:28.
Yes. Yes.
Tuone ya kwamba kama hatutaki kuchoka katika chenye tunafanya na shughuli zetu, tufanye namna gani? Isaiah 40:28, neno la Mungu linasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia, yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hasimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. 29, huwapa nguvu wasimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. So tunahitaji tuwe na break, tuweze kumuhusisha Mungu wetu huyu, tuweze kutafakari ukuu wa Mungu wetu huyu, ili tuweze kutambua ya kwamba tunahitaji kumtegemea maishani mwetu, ndipo shughuli zetu tunapofanya, wapendwa, tutafanya na amani bila kuchoka.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, unataka kusema kwamba we must be connected.
Asante. We must be connected to God, because in this rest ndiyo Mungu sasa anatumwakia mibaraka zake hakika, ili tuweze kuishi katika mibaraka za Mungu.
Yes. Yes. Asante Mwalimu Mitunda.
Naam.
Tukimbie katika kukimbia patupu.
Hiyo ni ile hali ya kukimbia.
Kukimbia, yes.
Mwalimu, wakati mwingine tunaposoma mambo hii, wakati mwingine kukimbia patupu ni mzuri tuelewe ya kwamba umewacha yule ambaye ni mhusika mkubwa. Umekimbia tu mpaka unakuja kugundua ya kwamba uko peke yako. Lakini wacha tusome kwa sababu tumepewa mafungo hapa ambayo inatuelekeza.
Jeremia.
Yeremia 45 fungu la kwanza tukiteremuka.
Ya, kwa sababu ya
Alafu mwalimu Katako utanisomea Zaburi 4 fungu la 8 nikiendelea kumaliza.
Sawa.
Ya 45 hii inasema, Haya ndiyo maneno aliyotamka Nabii Yeremia mnamo mwaka wa 4 wa utawala ya Yoakim mwana wa Yoshia, naye Baruku mwana wa Neria akawa anayaandika kitabuni. Yeremia alimwambia Baruku, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wewe Baruku, wewe ulisema, ole wangu Mwenyezi Mungu ameniongezea uchungu juu ya maumivu yangu, nimechoka kupiga kite, wala si bahati kupumziko. Lakini Mwenyezi Mungu amesema nikuambie hivi, tazama yale nilivyochenga na yapomoa, na yale niliyopanda na yang'oa. Nitafanya hivyo katika nchi yote. Je, wewe unajitakia mambo makubwa makubwa? Usiyatafute, achana nayo, maana nitaleta maangamizi juu ya wanadamu wote. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema, wewe tuzo lako ni hili, nitayaokoa maisha yako kila mahali utakapokwenda. Walimu, kuna mambo makubwa ambayo yamezungumzwa hapa. Tuone ya kwamba huyu Baruku alikuwa ni mwandishi ambaye alikuwa karibu sana na nabii Yeremia.
Kwa Yeremia.
Inafika mahali, kwa sababu katika ile hali yetu ya binadamu tumuone ya kwamba naye yako na ambition yake katika maisha, mahali anataka kufika. Na ndio sababu anapoambiwa ya kwamba yale Mungu amesema ni haya, ya kwamba Baruku amefika mahali ni kama anahusunika, sio kama amehusunika na Mungu. Na ndio sababu akasema ya kwamba katika mafungo ambayo tumeambiwa, wapendwa, wewe ulisema ole wangu Mwenyezi Mungu ameniongezea uchungu na maumivu, nimechoka kupiga kite na sipati pumziko. Sasa mahali hapa Baruku amefika, wapendwa, ameamua kwenda kivyake. Na ndio sababu tumeona ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema nini? Amemwambia ya kwamba mambo hayo yote ambayo unapitia, hata katika mahali unaenda kukimbia, hiyo nchi nitaibomoa. Hata katika mahali unakimbia, hapo nitafika. Na anaendelea kumwambia wapendwa, anamuuliza swali, una hakika mambo hayo utaifanya peke yako? Na ndio sababu wapendwa, tunataka tuseme hivi ya kwamba kuna wakati wewe na mimi tunaweza kuwa tunakwasika katika mambo ile ambayo tunapitia katika maisha yetu ya Kristo, mpaka tunakuwa na uamuzi ya kufanya nini? Let us now go alone. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba katika ile hali ya kuamua kwenda peke yako, wapendwa, utabaki huko na mahali unaenda ukihangaika, kwa sababu hakuna mahali popote mkono wa Mungu itafanya nini? Haitafika. Na ndio sababu anamwambia ya kwamba ni mzuri uelewe, mimi nitakulinda hata mahali utafanya nini?
Utakuwa.
Utakuwa. Sape wapendwa, ndio tunaambiwa mambo haya ni yako na ni yangu, ya kwamba hata kama unatoroka ni abatari hata utoroke na Mungu wapendwa.
Amen.
Hata kama unaenda ni mzuri waombe ya kwamba Mungu ambatane naye. Mama soma hii alafu nimalize hii nilikuwa nasema.
Zaburi 4 fungu la 6 la 8.
Ya 8.
Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama.
Asante kabisa. Sehemu hiyo ya mwisho kabisa ndio nataka kuzungumzia. Kwa sababu ni wewe tu kwako wapendwa ninapata nini? Salama.
Salama. Amen.
Hapo tu miguuni pa Yesu, hapo wapendwa ndio mahali kuna usalama wako, na hapo ndio mahali kuna usalama wangu. Na ndio sababu mwandishi anatukumbusha wapendwa, hata unapokimbia huko na huko, mpaka wakati utakapomrudia Yesu, huko na mahali unaenda wapendwa, hakuna usalama, hakuna furaha, hakuna tumaini, mpaka utakapomrudia Yesu. Na hiyo ndio mwandishi ametukumbusha
Asante.
Amen.
Kwa hivyo unapokimbia unakimbia patupu.
kabisa.
Usipokuwa bila Yesu
Unapokimbia bila yeye,
Yeah.
unakimbia patupu.
unakimbia bado.
Patupu.
Yaani unaposhughulika na mambo yako peke
Yes.
Yeah.
yako
Yeah.
Yeah. Asante.
unafanya.
Mwalimu Kataka.
Yes.
Tuko hapa pumziko ndani ya Agano la Kale. Pumziko Agano la Kale.
Pumziko ndani ya Agano la Kale.
Hapo katika mwanzo ile tulisoma mwalimu, kwa sababu ya muda naona inatukimbiza, unaweza kuparaphrase 2:3 na 2:3 na 2:3 na 3.
Hiyo Mwanzo 2:2 na 3. Hapo pumziko hili katika Mwanzo 2:2 na 3, this rest is talking about the Sabbath, ambalo ni agizo la Mungu, na Mungu anatuagiza ya kwamba katika Sabato tupumzike.
Halafu katika hiyo tena Old Testament pumziko limeongelewa kuhusu nini? Kifo.
Yeah.
Ukienda katika Kumbukumbu la Torati 31:16 utapata ya kwamba, wacha hiyo nisome kwa haraka.
Ya Torati. Soma hiyo kwa haraka mwalimu.
Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata. Jenye nilitaka tayari nimepata. Mungu akamwambia Musa, wewe utalala na baba zako. Yaani kuonyesha hiyo kulala, it is getting the word pumziko. Yaani kifo. Kifo inakuja kuletwa kama kulala. So yenye nitasema ya kwamba katika Old Testament rest ike inaleta maana ya kuwa relieved, kuwa quiet, kuwa na peace, kulala and all that. Unaona sasa yote maneno haya inakuja tu kwa kitu kimoja ambaye inatupatia amani. Because when you rest, when unakuwa na relief kutoka kwa mambo mengi yalikuwa na kusumbua, unapopata settled, unapokuwa settled, inaonyesha mambo mengi yalikuwa na kusumbua sasa yamekwisha. Yote inakupa amani, na amani hii iko katika Kristo. Wapendwa, neno gumu nitaongelea hapa ambayo inatusumbua kabisa na yenye sasa naona napata amani. Kama kifo kinaweza itwa kulala, na kifo ndiye imekuwa ni adui mkubwa ambayo watu wengi hakika tunapopoteza wapendwa wetu tunaona uchungu, tunakasirika, tunalia. Lakini kama neno lina Mungu anasema ni kulala, inamaanisha alalaye siku moja ataamuka. Which means tunapolala katika Kristo, tunapopumzika katika Kristo, siku moja tutaamuka, na hata wapendwa wetu ambao wamelala katika Kristo tutakuja kuonana na furaha itakuwa tele. Wapendwa, nafurahia neno hili, pumzika ambalo Mungu anaweza kutupatia katika Agano la Kale kwa mambo kama haya mazuri.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, unatuambia kwamba vitu yote ambayo tunafanya lazima tuwe na pumziko.
Amen. Amen.
Asante. Mwalimu Mitunda, kwa ajili ya muda tupeleke tu haraka pumziko katika Agano Jipya kwa ufupi sana, katika hiyo Mathayo 11:28 ambao tumesoma, na hiyo Luka ama Marko 6:31.
Naam. Asante, asante.
Kwa ufupi mwalimu.
Asante walimu. Kila ambayo tumepata wapendwa ni kwamba tuone uhusiano ile iko katika pumziko wa mwili na pumziko ile ambayo tunapata ya kiroho. Na ndio sababu mambo haya yanaeleweka vizuri katika hiyo Mark 6 fungu la 30 kwenda chini. Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakamupa habari za mambo yote waliofanya na mambo yote waliofundisha. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa huko nje, wapendwa, wamerudi na wameleta ripoti kwa Yesu. Yesu ameangalia ya kwamba watu kazi ile ambao wamefanya huko ni msito na wanahitaji nini? Pumziko.
Pumziko.
Ndio sababu tumeona katika fungu la 31 Yesu anawaambia nini? Akawaambia, njooni nyinyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuweko watu wengi wakija wakienda, hata ikuwapo nafasi ya kukula. Wapendwa, wakati mwingine unajikuta katika hali hiyo, na hata tuseme hata katika kazi ya kanisa ile ambayo tunaofanya, kuna wakati unajikuta ya kwamba imekuwa mingi kiasi kile hata wakati ya kukula fanya nini? Yesu anazungumza na wanafunzi yake akawaambia kwamba tafuta mahali hata hakuna watu wale ambao watakuwa wanawafikia na kuwauliza maswali na kuongezea kazi, mpate pumziko.
Pumziko
Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba katika Mathayo ile ambayo tumesoma, anaposema kucheni kwangu wapendwa ili mkapate pumziko. Ndio sababu tukaambiwa ya kwamba wapendwa, pumziko ya kiroho na ya mwili ile ambayo tunahitaji inapatikana ndani ya nani?
ya Kristo.
Ndani ya Yesu.
Amen.
Asante mwalimu. Asante. Na tunaona kwamba mwalimu Kataka, tunapomalizia tunaona kwamba tuko na mtu mtoro. Unapokuwa unaangalia Mwanzo 4 fungu la 12, kwa sababu tunaona kwamba muda wetu umekamilika. Umepata nini katika Mwanzo 4:12?
Mwanzo 2:12, neno la Mungu linasema, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yako, utakuwa mtoro na Mtu asiye na kikao duniani. Already neno mtoro Mungu mwenyewe amelieleza. Mtu mtoro is just a wanderer. Mtu mwenye una wander from one end to another bila lengo, bila matokeo yoyote ya kile unatafuta.
Yes.
You are just moving, yani unahangaika na vitu vyenye havina nini. So haya maneno yanasemwa kwa nani wapendwa? Yanasemwa kwa Kaini. Kaini na Abel wana wa Adamu. Watu wengi tunaielewa hiyo story, sitaeleza. Wanapopeleka sadaka yao kwa Mungu, Mungu anakataa sadaka ya Kaini, anakubali sadaka ya Abeli. Sasa hapa Kaini ananungunika na kukasirika, na ndiyo maneno haya yanatokea hapa. Fungu la 7, Mungu anasema hivi, wakati Kaini ananungunika na nini? Mungu anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko, itakuotea mlangoni, nawe itakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Yes.
Kwa nini Mungu anaambia Kaini maneno kama haya after kunungunika ati sadaka yake imekataliwa na Mungu? Which means already God had seen in the heart of Cain kuona ni nini ilikuwa. Ndiye anaenda na sadaka na Mungu anakataa. Na hakika unaposoma hapa chini kuanzia
13 mpaka 17.
hata kabla hujaenda huko from hiyo 7 ukianzia 8, hata licha ya Mungu kuambia Kaini ya kwamba ajiepushe na dhambi, Kaini anaenda kuchukua mwenzake Habili, anaenda naye uwandani, anamgeukia, anamuua.
Namuua.
From there sasa ndio kuanzia 13 mpaka 17, sasa Mungu anamwambia Kaini atakuwa a wanderer, atakuwa mtoro.
Yes. Mtoro.
Hata Kaini anaanza tena kusema sasa umenilaani, nitakufa. Mungu akasema hutakufa. Tena Mungu akasema mtu hata akipata Kaini asiue, ili Kaini aendelee kufanya nini?
Yeah, asante.
Which means sasa ametoroka kutoka kwa Mungu. Kaini huyu is doing his own things. Na wapendwa, kuonekana ya kwamba unapotoroka uso wa Bwana, unapoanza kujifanyia vitu vyako peke yako, hakuna mahali utaenda. Hakuna blessings in those things. Yote kazi hiyo inakuwa ni nini? Ni bure. Kumaanisha kupata pumziko ndani ya Kristo, tunahitaji kuwa wanyenyekevu kwa Mungu. Tunahitaji kuwa wa msamaha kwa Mungu. Tunahitaji kwenda na maagizo na sheria za Mungu. Because unapoangalia hapa, Kaini ambaye anaenda kwa mambo yake bila Mungu, ukiangalia maisha yake ndio huyo anaenda hapo kuwa a wanderer in that manner. Abili ambaye alienda na maagizo ya Mungu, ukisoma katika hata Waibrania 11:4 utapata ya kwamba alifanya nini? Hata wakati wa kifo chake kulikuwa na amani.
Hata niko hapa, wacha nikusomee mwalimu.
Asante. Asante.
Kwa imani Abeli alimtolea Mungu tambiko iliyokuwa bora kuliko ile ya Kaini. Kwa imani yake alikubaliwa na Mungu kuwa mwadilifu. Mungu mwenyewe alikubali sadaka zake. Kwa imani yake, ingawa alikufa, bado ananena.
Amen.
Asante.
Yes.
Asante.
Asante.
Kwa hivyo walimu, tunaona kwamba tunapo kuwa karibu na Mungu, tunapopumzika ndani ya Kristo, tunapotembea na Kristo, tunaona kwamba tutapata pumziko. Tunapotembea na Yesu, tunapata mambo yetu inaenda sawasawa. Na tunaambiwa kwamba tunapopumzika ndani ya Yesu, ama tunapokimbia Mungu, tutakuwa watu wale ambao ni watoro, ambao hawana nini, pumziko lolote. Tunapokuwa tumekuwa disconnected na Yesu, tunapata kwamba tutawanda, yani tutakuwa restless, tutakuwa wanderers. Hivyo tunaona kwamba hatutakuwa karibu na Mungu, tutafanya mambo yetu ambao sasa haitatupeleka mahali. Kwa hivyo tunaambiwa watazamaji wetu ya kwamba tuweze kuwa connected na Mungu ili mambo yetu iweze kuenda sawasawa na Mungu, ndio tuweze kupata pumziko, ndio tupate pumziko katika Yesu. Mwalimu Kataka, tunaomba kwamba watazamaji wetu wanapokuwa na jambo ambao wanataka kuchangia ama kuuliza katika runinga zao, wataona namba hapo juu. Mungu awabariki mpaka wakati ule mwingine ambao tutakutana ili tuweze kuzungumza mengi. Kwa sababu ya muda, Mwalimu Kataka tufungie kwa maombi.
Wapendwa, tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa pendo lako kuu Mungu wetu na msamaha wako mkubwa. Unatupa neno lako. Tunaomba Baba wetu, roho zetu hizi Mungu wetu usitakaze neno hili lipate nafasi, ili Baba liweze hakika kutuongoza na tukufikisha kwa msalaba wako. Mungu wetu, katika maisha yote tunaishi tukizunguka huku na huku, hata tunasahau ya kwamba Mungu wetu ulituumba. Hebu tukumbuke siku hii ya pumziko. Tukumbuke pumziko hili ambalo Mungu wetu tunapopumzika tunapata nafasi ya kuweza kurudisha mawazo yetu, hakika kuona ya kwamba tuko na Mungu muumbaji ambaye aliumba vyote tukiwamo na sisi. Baba, jina lako litukuzwe kwa yote, kwa pendo lako kuu hili, ukiendelea kutuongoza na kutufundisha zaidi na kutuhekimisha, ili mwishowe sisi wote Baba tuweze kupata uzima wa mbinguni. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asanteni.
Asante sana.